Awali ya yote nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa wetu Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kimsingi kwa maono makubwa upande wa masuala ya maliasili na utalii. Hivi sasa tupo hapa Likuyu Sekamaganga, na hapa tumetembelea moja ya geti ambalo litatumika kuingia Likuyu Sekamaganga, lakini pia kwenye hifadhi ya Nyerere National Park. Na hii ni miradi kutokana na fedha tulizopewa na Mheshimiwa Rais za Uviko. Mtakumbuka wizara mbalimbali walikuwa wamepewa fedha, sisi tulipewa na tukasema tuwekeze kwenye kuendeleza masuala ya maliasili na utalii na hususan utalii. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuendelea kupongeza TANAPA, TAWA, TFS kwa kazi kubwa nzuri wanazofanya, na tumepitia hata nyumba ambazo watakaa askari wetu wa Jeshi la Uhifadhi. Nyumba ziko kwenye standard nzuri kabisa hapa Namtumbo, lakini pia geti ambalo litakwenda kutumika, na tayari nimeshatoa maelekezo kwamba geti lifanye kazi haraka mapema, kwa sababu geti limeshakamilika na hivi punde tayari tutaanza kutumia rasmi na kupokea mapato kutoka kwa watalii wetu, wananchi wetu, watalii wa ndani na wa nje. Lakini vile vile bado tuna maeneo ya wawekezaji, maeneo ya Southern Circuit, hifadhi zetu za kusini, bado tuna maeneo ya wawekezaji. Ukija maeneo ya Selous, maeneo ya Nyerere National Park, Mikumi, Ruaha, Katavi, bado tuna maeneo ya uwekezaji. Lakini wale ambao wanataka kuwekeza wasichukue maeneo na kuyashikilia, hiyo hatutaruhusu. Tutakupa muda. Ukichukua eneo unataka kuwekeza within mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja lazima utuwekee kitega uchumi chetu. Kwa kweli umeshindwa, tunachukua maeneo moja kwa moja, na hiyo tutakuambieni moja kwa moja kwenye barua kwamba unapotaka kuwekeza tunakupa miezi 6 ya maandalizi, miezi 6 mingine ya kuanza uwekezaji. Mwaka mmoja umeshindwa kuwekeza, tunatakiwa tumpe mtu mwingine awekeze. Kuna watu wameshikilia maeneo katika maeneo yetu ya uhifadhi muda mrefu sana, hakuna mtu anaendeleza, hakuna shughuli zozote za camp za lodge. Yeye anasema tu hili ni eneo langu, hili ni eneo langu. Sasa hapo unakosesha ajira kwa vijana, unakosesha mapato kwa serikali. Hiyo kwa kweli hatutaruhusu. Kwa hiyo natoa rai wale wenye maeneo katika hifadhi wameshapewa wawekeze, la sivyo maeneo hayo taratibu za kisheria zitazingatiwa. Waliopata maeneo wawekeze, wawekeze. Nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kama tunavyoona hapa ni moja ya uwanja wetu ndani ya Nyerere National Park, na uwanja huu tumejenga kwa hela zile za Uviko, na haya ni maendeleo makubwa sana, ndio reform zenyewe na rebuilding ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kutusisitizia. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania. Ndugu zangu, tuna mbuga za wanyama nchini zisizopungua 21, na Nyerere National Park ni mbuga ya wanyama ambayo imeanzishwa sio kitambo sana, around 2019, na ni mbuga muhimu sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuendelea kuwakaribisha Nyanda za Juu Kusini. Tunaendelea kufungua milango ya utalii, tunaita Southern Circuit. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania mpate kutalii, na kama tunavyoona Nyerere National Park inafikika kwa barabara. Unaweza ukafika kutoka mkoa wa Ruvuma, ukafika kutoka mkoa wa Morogoro, Pwani, lakini pia Nyerere National Park unaweza ukafika kwa ndege. Hapa kama tunavyoona ni uwanja wa ndege, moja ya maeneo ambayo ndege zetu zinaweza zikatua, na tunazidi kuupanua na kuongeza kuona namna gani hata ndege kubwa zinaweza zikafika. Kuna mandhari nzuri, wanyama wazuri, eneo ni kubwa sana. Kwa hiyo tupo makini na jeshi letu la uhifadhi kuhakikisha kwamba rasilimali za Tanzania haziguswi na wahalifu. Kwa hiyo niendelee kutoa rai, tufuate sheria, tuache kuchoma moto, tuache kuingiza mifugo kwenye hifadhi zetu, tulinde mali asili zetu na tufurahie utalii ambao unaingiza fedha nyingi sana katika taifa letu, fedha za ndani na fedha za nje, za ndani asilimia 17, za nje asilimia 25, na maboresho yanaendelea. Asanteni sana na tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan.